Tunaendelea na ziara kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, ila leo tupo sehemu inaitwa Bata Msituni, Pugu Kazimzumbwi, Kisarawe. Tumekuja kuangalia ujenzi wa hosteli au roji za kisasa kabisa ambazo zinajengwa kiasili, na hapa Baraka ambaye ni manager wa msimamizi wa kituo cha TFS yuko kwenye final kabisa. Vitu vyote vya ndani vipo vinaenda kufungwa. Ni sehemu nzuri sana ya kuja kupumzika Pugu Kazimzumbwi, iko msituni kabisa. Ni sehemu salama, tulivu, nzuri, ina upepo mwanana, na hususani watu wanataka kwenda hanimuni, watu wanahitaji faraga, una mkeo, una mchumba, unataka kufanya labda unafanya research, upate sehemu ya kuandika tulivu, au vikao vya serikali, vya taasisi, unakuja hapa. Gharama ni ndogo sana, tukishamaliza mtatangaziwa. Naomba sasa ni muda wa kuja kula bata msituni Kisarawe. Ni roji za kisasa kabisa, huwezi kuzipata nchi hii tofauti na Kisarawe. Zimejengwa kwa kisasa. Ukiingia humu ni ndege tu, huku hamna wavimba macho kusema fulani ataniona sijui nani. Hapana. Kuna walk away nzuri sana, walk board wanaita wazungu, ni nzuri. Lakini pili, kuna ukumbi wa kisasa ambao Baraka anapambana kweli kweli kukamilisha. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia maliasili na utalii, na sasa tunaona mabadiliko makubwa na mageuzi ambayo yanakuja kuendelea kuiboresha TFS, hifadhi yetu za misitu, na ndio maana tunakuwa wakali. Kuna watu ambao wanakata mikaa, wanavuna mbao kwa magendo, ndio maana tumekuwa makali. Bila usimamizi mzuri wa TFS huwezi ukapata kitu kama hiki. Hapa serikali inaingiza mapato, lakini vile kwa usimamizi mzuri wa Profesa Santos tayari watu wanakuja kupata sehemu ya kupumzika. Na mimi nataka niseme kwamba watu wa kwanza kuifungua hii, nitakuja hapa na kuu yangu, wapumzike, waone matunda mazuri ya kazi wanaoifanya Kisarawe. Kwa kweli tumefurahi sana. Tutaweka ofa, tutaweka utaratibu kuu aje hapa kila mtu na mkewe, Jumamosi na Jumapili, baadaye wakaeleze mambo mazuri ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais Samia. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa pesa kwa ajili ya hizi taasisi za serikali, na tunaona mageuzi makubwa sana. Sasa tunawapeleka kuangalia sehemu nyingine inaitwa Bwawani ili muone mambo mazuri tunavyokuambia. Bata msituni, bata msituni, huwezi kula bata Kariakoo, sehemu yenye kelele. Bata inaliwa nje ya mji. Ndio maana unaona wazungu wanasafiri wanakuja. Hakuna watu wana majengo makubwa kama wazungu, lakini wanakuja Kisarawe, sehemu tulivu nzuri. Hapa kuna ndege wa aina mbalimbali, kuna panzi, kuna kupiga makasia kwa mitumbwi, ni sehemu ya mazoezi. Kuna mto unaweza ukafanya fishing sports, unaweza ukafanya hike, unapanda kilima juu kabisa, unaiona Dar es Salaam ilivyo. Mambo yote yanapatikana Kisarawe, Bata Kazimzumbwi. Hongera sana Baraka.
Nashukuru sana.
Niwapongeze sana kamati ya ulinzi na usalama kwa kuendelea kuimarisha hapa ulinzi. Tuendelee kuipigania nchi yetu, tufanye kazi kwa bidii, tulete maendeleo. Samia mitano tena, Oktoba tunatiki.